Kutoka Rio de Janeiro nchini Brazil, huyu ni Roberto Oliveira Goncalves Arias Robertinho aliyekuwa kocha wa Vipers ya nchini Uganda kwa mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni 256. Chini ya carpet ni Simba kuisaka saini yake kuja kuwa mbadala wa Zoran Maki ambaye atashirikiana na Juma Mgunda. Hii ni njia ya kuimarisha benchi la ufundi na kuiweka timu tayari kwa ajili ya kupambania ligi kuu, Azam Sports Federation Cup, bila kusahau michuano ya kimataifa. Kazi yangu leo ni moja tu, kukwambia Robertinho ni kocha wa aina gani, lakini pia ana sifa gani kuu zinazombeba. Lakini pia nitakwambia, je, kwa klabu kama Simba atakuwa ni kocha mzuri? Relax, hii ni SoccerData na hapa ni nyumbani kwa uchambuzi. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Roberto Oliveira ni nani? Huyu ni Mbrazil aliyezaliwa Juni 22 mwaka 1960, kwa maana kwa sasa ana miaka 62. Roberto ni kocha aliyewahi kucheza kama mshambuliaji kabla ya kutundika daruga na kuhamia kwenye ukocha. Roberto akiwa kama mchezaji alicheza vilabu 12, kati ya hivyo 8 vilikuwa ni kutoka Brazil, vikiwemo vilabu vya Flamengo, Palmeiras, Atletico MG na vingine vingi, lakini alishawahi kucheza pia nchini Ureno na klabu ya National kabla ya kurudi Brazil na kujiunga na Madureira RJ kisha kutundika daruga. Hadi sasa kama kocha, Roberto amefundisha vilabu 6 ikiwemo Rayon Sports ya Rwanda na Vipers ya Uganda kutoka Afrika Mashariki. Roberto ana wastani wa kukaa na timu moja kwa miezi 9 hadi 10 kabla ya kuhamia klabu nyingine. Alama kubwa kama kocha ameiweka akiwa na Vipers. Uwezo wake. Moja kati ya makocha walioleta mafanikio makubwa kwa kipindi kifupi ndani ya Vipers ni Robertinho. Huyu katika mechi 58 alizozisimamia kama kocha ameshinda mechi 43, ametoa sare mara 9 na amefungwa mara 6 pekee. Kiufupi ushindi kwake ni asilimia 74, sare asilimia 16 na kupoteza asilimia 10 pekee. Katika mechi hizo 58 amefunga magoli 99 ikiwa ni wastani wa goli 1.7 kwa kila mchezo. Si hivyo tu, lakini pia ameibebesha Vipers mataji mawili la ligi na FA. Hadi anaachana na Vipers, Robertinho ndiye kocha pekee kuiongoza klabu hiyo kufuzu makundi klabu bingwa Afrika baada ya kuwachapa Olympic Lille Bengai ya Jamhuri ya Afrika ya Kati katika hatua ya mchujo kabla ya kuwatoa TP Mazembe TP Englebert ya Kongo. Si hivyo tu, lakini pia ndiye kocha anayeshikilia tuzo ya kocha bora msimu 2021-22. Takwimu hazidanganyi, namba zinaongea kama Roberto ni kocha wa aina gani katika timu ambayo haikuwa na wachezaji wakubwa, lakini alimudu kuwatengeneza wakina Bobos, Karisa na wengine hata kuwa wachezaji wakubwa. Hivyo tarajia baadhi ya wachezaji wa kawaida kubadilishwa na kuwa wachezaji muhimu na tishio katika timu yoyote atakayopitia Robertinho. Sifa zake kuu. Ukimuuliza Bobosi Byaruhanga leo Robertinho ni kocha wa aina gani, basi atakupa majibu haya. Ni kocha wa mikakati mingi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Huyu jamaa anajua wakati wa kubadilika kulingana na aina ya kikosi alichonacho. Ni kocha mvumilivu anapoona kuna nafasi ya kupata matokeo. Roberto huamini zaidi kwenye homework zake, huamini uwezo wake wa kumsoma mpinzani kisha kuandaa mbinu za kummaliza. Kiufupi, silaha kubwa ya ushindi kwa Roberto ni kujua kwanza udhaifu na ubora wa mpinzani. Kinyume na hapo, hatokuwa na impact kwenye timu. Hapa namaanisha timu kama haina nyenzo imara au mtu au kitengo cha kumrahisishia kazi kocha Roberto kumsoma mpinzani, basi atakuwa hana impact. Sifa nyingine kubwa, jamaa ni kocha kiongozi. Hulka ya uongozi humfanya kuishi na wachezaji kiutawala, kwa maana kila mchezaji hupenda kuona anafuata taratibu zilizopo kuanzia ndani na nje ya uwanja. Huyu jamaa ni mzuri Kwenye kulea na kusimamia malengo fulani ya klabu kama taasisi ili kuleta matokeo chanya. Ukiwa naye huyu, basi una kocha kiongozi.
Tatu, jamaa ni mbunifu lakini pia ni kocha mwenye akili na mtazamo wa ushindi.
Jiulize, kama kocha ana winning mentality, vipi kikosi chake kitakuwaje?
Of course kitakuwa na winning mentality pia.
Kuwa na winning mentality husaidia vitu vingi. Winning mentality inaweza kumgeuza kipofu kuwa mwalimu wa wenye macho. Winning mentality inaweza kumgeuza sisimizi kuwa mkubwa kama tembo. Kiufupi, winning mentality inaweza kukupa ushindi sehemu ambayo wengi walijua usingeshinda. Na hii ndiyo maana ya kuwa kocha mvumilivu kimbinu.
Nne, huyu ni muumini wa mpira mzuri na wenye balance katika kushambulia na kujilinda.
Bila shaka uliutazama mchezo wa Vipers dhidi ya Yanga katika siku ya Mwananchi.
Ulimwonaje?
Huyu ndio alitoa sare kwake na TP Mazembe, kisha akaweza kutoa sare tena kule Kongo, kisha kuwatoa kwa matuta wakiwa katika ardhi yao. Huyu ni kocha anayependa kushambulia, muda huo huo akiweka tahadhari za kiulinzi. Makocha wa aina hii timu yake ni nadra sana kufungwa magoli ya counter attacks.
Tano, Roberto ni muumini mzuri wa matumizi ya wachezaji vijana na wale wenye uzoefu.
Timu ya Roberto siku zote ina damu changa, lakini pia ina wachezaji wakongwe. Mbrazili huyu anaamini kijiji hakikosi wazee. Wakongwe kazi yao ni kuwaambukiza vijana kiu ya kupambana ndani ya dakika 90 bila kukata tamaa, lakini pia kuwapa njia nzuri ya mapambano bila kuleta maumivu mbele ya safari.
Je, anafiti Simba?
Kwa haraka haraka tu utaona ni jinsi gani anafiti Simba. Hapa nina sababu tano za kwa nini Simba inapaswa kuwa na Robertinho.
Kwanza, atasaidia katika malengo ya muda mfupi hasa katika michuano ya kimataifa.
Unakumbuka ujio wa Didier Gomes Simba ulikuwaje na ukaleta matokeo gani? Gomes alitokea El Merreikh ya Sudan ambayo ilikuwa kundi moja na Simba. Huyu naye anatoka Vipers ambayo wako kundi moja pia. Gomes alipata alama 4 kutoka kwa Merreikh, hivyo huyu naye Simba itakuwa na uhakika wa kupata alama 4 pia.
Lakini pili, Simba inatafuta kocha mzuri kimbinu kuanzia ndani na nje ya uwanja.
Roberto amedhihirisha hilo, ameitoa Vipers kutoka timu ya kawaida na kuwa timu tishio Afrika. Kiukweli performance yao imewashangaza wengi. Robertinho ndiye kocha atakayerudisha makali ya Simba na utawala wake nchini.
Lakini tatu ni aina ya kikosi kilichopo.
Ukiangalia kikosi cha Simba utakutana na wakongwe wengi na wale wanaoelekea kwenye ukongwe kuliko vijana. Automatic timu kama hii inahitaji kocha anayemudu kuwatumia wote kimkakati na kuleta matokeo chanya. Roberto ni kocha anayeamini katika kikosi mseto. Huyu jamaa ana ujuventus fulani hivi, hivyo atafiti kwa kuwa hatotaka mabadiliko makubwa ya kikosi kama ilivyokuwa kwa Zoran Maki.
Lakini nne ni uwepo wa Mgunda.
Pep Guardiola mnene ni kocha asiyehitaji majigambo. Ni kocha anayependa kutoa kile anachokiweza. Uwezo wake, na ili Simba ipige hatua zaidi, basi inahitaji kocha ambaye hatoona uvivu kwa kocha wake msaidizi, lakini pia atakayemtazama kama sehemu muhimu katika maendeleo ya klabu. No doubt, Roberto anapenda kufanya kazi kimuunganiko kuanzia kwenye benchi lake la ufundi hadi uwanjani, na hii ndiyo maana anaonekana kuwa na sifa za kiuongozi.
Tano na mwisho kabisa ni ufanano na aina ya soka.
Vipers ipo Uganda. Uganda na Tanzania zote zinatoka ukanda wa CECAFA, lakini pia nchi hizi mbili zipo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna mwingiliano mkubwa wa wachezaji kutoka nchi hizi, lakini pia hata aina ya soka linalochezwa hakuna utofauti mkubwa, hivyo hakutokuwa na athari zozote za kikanda, lugha, vyakula na tamaduni zingine.
Kabla sijamaliza, acha niwatahadharishe Simba.
Simba wakimnasa basi wanatakiwa kujua Roberto ni kocha asiyependa longolongo, yupo straightforward. Ni kocha anaiangalia timu kwa jicho la kupiga hatua, hivyo akiona magumashi mengi jamaa huchagua kuondoka, na hiki ndicho kilichomtoa kule Vipers. Niandikie hapo chini, mwamba ashuke au tuendelee na Pep Guardiola mnene wetu? Support SoccerData leo kwa madini mengi ya kiufundi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.